Unashangaa nini? Aisha ni mshenzi wewe. Wewe kumbe unakuwa kama mwanamke malaya eh? Wewe una akili wewe? Wenzako wanalilia ndoa, watu wanahangaika kule na kushoto. Aisha nikufanyia nini mimi? Eh? Nimejipendekeza pia Aisha, kimbele mbele, kifua mbele, namtaka Aisha, namtaka Aisha. Haya ndio unakuja kunifanyia Aisha mimi. Haya ndio uko unayafanya Aisha kwa kaka yangu na kuuliza. Ulikuwa unabisha kitu gani Aisha? Nini ulikuwa unachobisha Aisha? Una adabu eh?
Kosa langu ni nini najiuliza sasa, mbona haya yamekuwa mabaya? Picha sijavujisha mimi, mimi si mwenda wazimu. Kila mtu akinitazama, lawama ni zangu tu. Mimi siyo hayawani, siwezi kufanya hivyo, tafadhali usinihukumu. Mimi siyo hayawani, niliachwa hapa peke yangu, moyo umeumia. Kuamua ilikuwa ngumu sana, sababu wewe ulinijaa moyoni. Uolewe na tajiri, nijue utakuwa salama, lakini mimi sioe. Naishi kivulini, haki yangu ni wapi? Kwa nini mimi sifurahi? Nimejaribu kuelewa, lakini bado najikuta chini. Mimi siyo hayawani, siwezi kufanya hivyo, tafadhali usinihukumu.
Jamal,
Naam.
nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Sidhani kama kuna haja mimi nawe kuzungumzia mapenzi yetu hapa yametoka. Ila nimekuita hapa ufungue moyo wako mpenzi wangu. Fungua moyo wako ili maisha yangu yabadilike. Nimechoka kuishi kimaskini, nimeishi kwa muda mrefu sana. Na mimi kiu yangu ni kuishi maisha mazuri. Kama kweli unanipenda na kunionea huruma, basi utanikubalia na kuniruhusu niolewe.
Aisha, usiseme hivyo tafadhali. Hujui naumia kiasi gani. Hujui.
Sio niseme hivyo. Najua nia ya kunioa unayo, lakini sio leo wala kesho. Maisha yangu mimi na wewe hayana tofauti yoyote. Nahitaji kubadilisha maisha ya wazazi wangu na maisha yangu pia.
Aisha, kuwa maskini isiwe ni fimbo ya kunichapia. Kukosa gari, nyumba isiwe ni fimbo ya kunichapia Aisha. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda Aisha. Naumia. Kwa hili linakuwa ngumu. Shida ni msimu tu unapita. Inawezekana ni msimu kwangu kwa kipindi hiki cha sasa hivi, lakini baadaye tutayasahau haya Aisha.
Sawa, lakini yanabadilika lini maisha yetu? Hebu nionee huruma na mimi ndo ninayepata tabu. Haunipendi kumbe, si ndio? Unataka mimi kila siku nipate tabu, si ndio?
Nakupenda Aisha. Mimi nakupenda.
Na unipendi. Kwani si ni jambo rahisi tu kuniruhusu na kufungua moyo wako? Kunaharibika kitu gani hapa?
Nakupenda Aisha. Mimi nakupenda sana Aisha. Ila sijajua ujasiri gani umeupata kuja kuongea maneno magumu kama haya. Wanaume tuko tofauti sana Aisha. Mwingine atafungua kiwepesi, mwingine kwa maneno uliomwambia haya anaweza akakushikia hata panga akakuua kabisa. Kutokana na kupenda mpenzi wangu, sina budi, huenda sio chaguo langu.
Unanikariri vibaya kauli zangu. Mimi sijamaanisha hivyo.
Nakuruhusu mpenzi wangu, nenda kaolewe.
Jamal?
Yeah. Kaona nakupenda pia. Ah, brother. Samahani.
Mimi picha hapana.
Tupige picha kwa ajili ya
Picha mimi hapana.
No, tupige picha mai kwa ajili ya kukumbuka siku ya kuvunja penzi letu.
Mimi hivyo sitaki bana, picha hapana.
Ah, shemeji bwana, hebu acha masiara. Kupendeza kote hutaki hata picha bwana.
Yeah.
Jamal, nimetoka rafu sijajipanga.
Pendeza. Mbona umependeza?
Acha masiara yako bwana shemeji. Kaa bwana, nipige picha bwana. Mmependezana hivyo afu msipige hata picha hata moja kweli?
Tupige picha. Tupige picha bro.
Kaa vizuri bwana. Kuja na mipiga picha moja konki hapa. Utapenda wewe mwenyewe.
Lakini itatoka vizuri bro.
Yaani brother, wala utojutia. Bwana, hebu acha masiara.
Tupige picha basi. Ah, jamani. Ah. Tupige picha. Tupige picha, tupige picha.
Shemeji basi smile kidogo bwana. Ya, hebu sema ndizi. Takipata kitu poa eh. Sawa sawa. Ndizi.
Jamal, tumeshaongea sana. Kwa hiyo acha mimi niende nyumbani nikamalizie mambo mengine.
Usiondoke Aisha bwana. Aisha usiondoke. Si unajua leo ndo siku tunayovunja penzi letu.
Mimi neno kuvunja sitaki litumike hapa.
Sawa, mwenzangu, ndoto yako imeshakamilika. Unaolewa na mwanaume tajiri, mwanaume mwenye pesa, mwenye magari ya kifahari. Hongera sana. Lakini kwa upande wangu sasa, unahitaji nioe mwanamke wa aina gani?
Mwanamke unayetakiwa kumuoa wewe ni mimi Aisha. Ukae unisubirie, usioe mwingine.
Ah, sasa Aisha, wewe unajua utakuwa mke wa mtu.
Usioe. Usioe, nimemaliza.
Utakuwa mke wa mtu lakini.
Haijalishi.
Ah, sasa unaenda wapi sasa? Ah, sasa jamani.
Usioe.
Basi usiondoke basi.
Usioe.
Ah, usiondoke basi.
Hujanikubalia, usinishike.
Mimi sio kuoa, sio kwako tu mama.
Usioe.
Kuoa sio hivi.
Sasa sikia Mishi.
Yeah.
Ngoja nichague picha ambazo zitatakiwa kusafishwa, alafu jamaa akija utampa.
Sawa.
Ushanisoma? Hii hapa utasafisha hiyo. Hii ya pili pia utaisafisha.
Hiyo.
Hii achana nayo, hii achana nayo. Achana nayo. Hiyo inafuatia pia utasafisha. Hii hapa nyingine utasafisha. Alafu hizi nne hizi za mwisho hebu ziache hizi. Hii achana nayo. Hii inafuatia achana nayo na hii pia achana nayo.
Okay.
Nyingine hiyo hapo.
Kwani unataka kusafisha picha ngapi?
Sasa tuhesabu tujue ni ngapi alafu tutajua.
1,
1, 2, 3,
20.
20. Ah, sawa, 20 inakuwa shilingi ngapi vile?
5,000.
5,000 eh? Sijui utakuwa na chenchi.
Kwangu chenchi hazikosekana. Ipo.
Ipo. Sawa. Ila naomba jamaa akija mwambie nifanyie chap, kwa sababu unajua wateja wanasumbua. Umeshanisoma eh?
Eh.
Mwambie nisafishie chap, nitakuja kuzichukua. Alafu nichomolee kadi yangu ile nisepe.
Okay, usijali.
Kuna zile picha zangu za jana, hebu naomba nipatie kabisa.
Ndio ameniachia, maana kwa nishasahau.
Ah, poa, nigeie chap maana kuna wengine wanasumbua nataka picha zao. Sasa nisome. Iko fresh.
Hatuna kazi mbovu sisi.
Iko fresh.
Yeah.
Umeshanielewa? Basi poa, mimi nikuache uongo.
Poa.
Sasa hili hapa.
Kwa hiyo ni hizi hizi eh? Picha ndio hizi hizi eh?
Ndio, hizo hizo.
Halo?
Hello Muhsin. Uko wapi sasa hivi? Ah, sasa hebu nisikie, kuna kitu kidogo hakiko sawa hapa. Sasa hivi yule mwanamke unataka kumuona mfahamu vizuri?
Huyu Aisha. Hivi kwa nini ndugu zangu mnakuwa mnaniweka kwenye matatizo kila siku? Kwa nini mnaweka yani vikwazo?
Ah, mimi sio kwamba nataka nianze kuongea mambo yangu. Unamfahamu vizuri?
Imekuwa kila siku kesi kesi, kwa nini lakini? Na mipango tushaiweka sawa.
Yule mwanamke ndugu yangu sio. Yaani sio kabisa. Nisikilize basi. Wewe kama hebu sasa hivi si uko nyumbani? Basi sawa, kuna kitu nakutumia sasa hivi.
Ah, sawa. Tuma, ndio tuma nione.
Mohsin. Mohsin. Kaka. Wewe una nini? Hmm? Mohsin. Wewe una nini? Eh? Hebu inuka. Nini? Shida nini kaka? Eh? Nini? Mbona uniambii sasa? Una shida gani? Wewe una matatizo ya nini?
Halo. Subiri kidogo. Sawa, nakucheki sasa hivi, subiri kidogo.
Mbona sielewi? Maana mimi nimetoka zangu ninakotoka huko nakuja namkuta Muhsini pale kaanguka, ana matatizo gani? Au siku hizi ameanza kuwa na maradhi ya moyo? Hebu naomba uniambie shida ni nini eh?
Faima, wewe ndo sababu. Yaani wewe ni ndugu yetu kabisa. Lakini kuna vitu vingine wewe ndo unasababisha matatizo.
Mimi tena? Mimi ndo nimekuwa tatizo tena? Mimi nahusikaje? Nahusikaje tena Fadi hapo na kwa tatizo mimi?
Wewe unamtambua vizuri Aisha.
Asa Fadi, hivyo vitu vya kuuliza. Ndio namfahamu Aisha. Aisha kwa sababu ni wifi yangu mtarajiwa. Kesho na kesho kutwa hapa harusi tutaicheza ya nguvu nguvu. Anaolewa na Muhsini. Tena nikwambie kwa taarifa yako. Hey, hey. Mbona atanitambua safari hii? Maana hicho kijamvi nitakapoenda kukitandika hapo nje. Hivi viwili viwili, yani nahakikisha ni vinadunda tu. Mpaka wanitambue Faima ndio nani. Yani tena usitaki kunichokora kabisa, usiniharibie furaha yangu. Yani maana niko moto, niko moto. Wewe, niache kwanza. Niambie, kuna jingine?
Sasa ngoja nikufahamishe upande wake wa pili.
Upande wa pili unamaanisha nini? Kipi tena? Au ushaanza? Alafu wewe sikiza nikwambie. Mimi nakujua vizuri sana wewe. Maana tangu mwanzo na wewe mtoto wa watu Aisha Aisha, humtaki Aisha. Mimi na minyano kuna pambana kwa sababu mimi nampenda Aisha. Sasa nisikize nikwambie. Habari zako za mitaani mitaani kukaa kukaa huko naanza kusikiza maneno ya watu Aisha, sijui Aisha kafanya. Mimi sitaki safari hii. Yaani uniache kabisa. Sihitaji. Fahdi, maneno yako ya kuanza kunichokoa chokoa na kumchokoa mtoto wa watu, naomba umwache safari hii. Usimtie mdomoni kama vile umemgeuza mswaki. Maneno mengine umpunguzie na vingine pia uviache. Sijui umenifahamu eh? Pumu baba. Yaani pumu, unajua pumu? Nikisema pumu namaanisha.
Kwa hiyo Muhsini yeye amezimia tu kwa ajili ya neno la kusikia. Mimi naomba nisikilize, kwa sababu unaona mimi ninachokifanya ni kama masiara. Mimi ninachokiongea hapa nahitaji furaha katika familia yetu.
Kwani hatuna furaha? Sasa furaha gani zaidi ya kaka yetu kuoa kutuletea mtu mwingine humu ndani? Kila siku tunakaza kupishana jumba kubwa hili, hakuna hata mwanamke. Wewe mwenyewe unakaza kuchela kuoa. Sasa mwache mwenzio azidi kuleta furaha ndani ya nyumba. Akishaoa Muhsini, tunageuka kwako, utake usitake. Maana yeye nakuona tu mtako nigeuze mimi kama ndio usigeli wako. Samahani. Na Muhsini akioa ina maana yuko busy na mkewe. Uoe.
Hivi utajisikiaje ukisikia Muhsini anateseka na mapenzi? Utajisikiaje?
Huyo shida, narudi pale pale. Shida ni nini? Naomba uninyoshe maelezo ndugu yangu. Shida nini? Mbona unazunguka zunguka sana?
Ninachokiongea ninakimaanisha. Nakupenda sana dada yangu. Na naipenda sana familia yangu, ndio maana naongea haya yote. Siongei kwa sababu ya ushabiki. Wewe unaongea kwa sababu ya ushabiki, maneno yenu ya wanawake wanawake. Mimi naongea kuhusu furaha yetu. Aisha na mwanaume tofauti na Muhsini.
We Fahdi wewe. Maneno yako una kazi ya kuyaongea. Narudia tena Fahdi. Wewe una uhakika gani?
Sawa, mimi sitaki uniamini. Lakini ninachokiongea kinatoka moyoni mwangu. Na ndio maana hata Muhsini umemuona yuko katika ile hali. Sasa wewe kama utaendelea kupingana, tutagombana. Sitaki tena Muhsini awe karibu na Aisha. Sitaki. Sasa kama hamtonielewa mimi nitaondoka. Sitokuwa karibu tena na nyinyi.
Sitokuwa karibu na nyinyi tena kabisa.
Una uhakika gani Fahadi au ushaanza kutunga maneno yako? Kwa sababu tu humtaki mtoto wa mtu. Eh? Mtoto wa mtu kwa sababu tu wewe humtaki basi utatafuta sababu 150. Wewe. Sitaki kugombana na wewe ndugu yangu, ujue wewe.
Kuna zaidi ya ushahidi.
Zaidi ya ushahidi?
Mambo vipi Mishi?
Poa.
Leo nimekuotea mshikaji wangu. Yaani nimekuja ule muda mwafaka kabisa.
Tule.
Asante ila mshikaji wangu wewe mgumu wewe. Yaani basi hata kipande cha samaki au hata kijinyama pia uone unauzwa mpaka watu hawautaki huko baharini basi.
Yaani ukija hapa wewe huachi kuongea. Karibu tule bwana, acha mbwembwe.
Da, mimi sijisikia hata kula. Sasa sikia Mishi. Hebu naomba chapu nipatie zile picha. Maana bani wateja wanasumbua hatari. Wateja wanasumbua mpaka nakerekwa.
Picha nilimkabidhi, lakini kabla hajafanya chochote alipigiwa simu ya dharura, kwa hiyo hakushika chochote akaondoka.
Okay, anyway, hebu naomba nipatie namba yake ya simu kama vipi. Maana mpaka nashindwa kujibu.
Pole.
Asante sana. Kiukweli siamini kile alichonifanyia Aisha. Yaani ameugonga muhuri wa chuki kwenye moyo wangu. Sidhani kama nitakuja kupenda tena. Sidhani kama nitakuja kumwamini msichana yoyote katika hii dunia.
Najua. Na pia binadamu tumeumbwa na mioyo yenye mafumbo sana. Tuna vitu vingi ambavyo tumevihifadhi katika mioyo yetu, mtu mwingine hawezi kujua. Na isitoshe watu wanaotuumiza ni wale tunaowaamini. Kwa hiyo eka kama changamoto tu.
Ujue nimemwahidi vitu vingi. Nimemwahidi kujenga nyumba kwa ajili ya familia yao. Nimemwahidi kumnunulia gari. Lakini hajaona thamani yoyote aliyomwahidi. Kweli.
Tena tushukuru Mungu kwa sababu limetokea kabla ya ndoa. Lakini isingekuwa hivyo tungepata hasara kubwa, au ungepata hasara kubwa.
Kuumia moyo sio hasara ndugu yangu. Nimepata hasara kubwa.
Yatakuisha. Yatakuisha ndugu yangu. Nakuja. Nakuja. Nakuja ndugu yangu.
Sawa sawa.
Yaani mimi nakutafuta kwa udi na uvumba, tena leo nimekuona hapa. Nataka picha yangu.
Sasa dada, kisa picha ndo uvimbe hivyo umekuja umekasirika, uso umefura. Kisa picha tu.
Kumbe kaka nataka picha yangu. Picha yangu kwako ina kama mwezi umekaa nayo. Nataka picha yangu tena leo bora nilivyokuona, nataka picha yangu nipe hapa.
Sikiliza nikwambie dadangu. Sisi wapiga picha, unajua sio kwamba tukipiga picha unapata hapo. Lazima tuende studio tukasafishe hivi na hivi, mara umepigiwa simu kupeleke picha, mara umepigiwa simu huko kapige. Sasa huenda labda hiyo ndio limefanya labda mimi pia nikucheleweshee. Kwanza hebu nikumbushe, maana hata sikumbuki umepiga lini hiyo picha au nimekupiga lini. Hebu nikumbushe.
Ukumbuke bichi. Ulinipiga picha bichi. Mpaka leo kaka unayo picha yangu. Nataka picha yangu leo, yani hapa siondoki, nataka picha yangu.
Okay, sawa, hilo linawezekana. Mimi naona dadangu tufanye kitu kimoja tu, kwa sababu sijajua kule kwenye kompyuta kama picha ipo au la. Mimi nachoona kama vipi ili tuepushe mgogoro ni kupige picha tu sasa hivi hapa.
Wasemaje? Yaani mimi nipiga picha na madera. Akati siku ile nimepiga picha nimependeza kinoma noma. Leo hii mimi nipige picha na dera ya usu. Nataka picha yangu kaka, yani unipe. Kaka naomba usinichezie, naomba picha.
Sikiliza dadangu.
Sikiliza dadangu nikwambie, mbona hapo pia umependeza tu vizuri na kupiga picha upate nyingine. Maana mimi naona hakuna solution nyingine. Kwa sababu picha mimi sijui kama kule ipo ama imefutika. Maana naweza nikakwambia ipo alafu mwisho wa siku umekuja picha bwana imefutika ukaleta kelele. Kwa hiyo bwana nikupige picha ikiwezekana ili tusidaiane nyingine picha.
Ah, mimi sijui hiyo.
Sasa sikiliza nikwambie. Kesho njoo uchukue picha nyumbani.
Kesho.
Ndio.
Kesho hiyo.
Ndio.
Hey. Unajua kesho naja? Kesho naja kwako. Nataka picha yangu.
Nimekuelewa wewe, kesho njoo basi.
Nataka picha yangu.
Dada nimekusoma wewe, nishakwambia kesho njoo. Mbona hivyo?
Kesho naja. Ole wako. Nisikute picha yangu.
Picha tu dada imekuwa tunatafutana kama vile nimekuibia sijui nini.
Picha. Na kesho naja.
Ah, ubaya huo. Haya baba, nimekuelewa.
Oh, wifi huyo. Karibu.
Usio vipi? Mbona Aisha unajitoa babaifu wewe au unajitoa akili? Yaani nilikuchukulia kama malaika mwandika thawabu, kumbe we ni shetani mwandika dhambi. Aisha, wewe kunifanyia mimi hivi? Aisha, wewe kunifanyia mimi nionekane kama sina akili eh? Aisha, nilikuona ni mtu mwema sana, yaani nilikuchukulia poa sana. Aisha, wewe kunitenda mimi, wa kuitenda familia yangu Aisha, hata siamini kwa kweli.
Mimi nimefanyaje jamani?
Nisikilize Aisha, eh? Aisha, mimi nimeminyana Aisha, kila mja muungwana hakutaki. Aisha, mimi nikaminyana mpaka ikawa. Lakini wewe Aisha, leo hii ulichonifanya Aisha, Aisha kunitenda vibaya mimi Aisha. Aisha, wewe ndio kufanyia familia yangu kitendo kama ulichokifanya. Yaani hata siamini roho yangu. Sasa mimi ninachokuambia ni hivi Aisha, nilikuona ni mtu mpole sana, nilikuona ni mtu mstaarabu. Mimi nikajitia mapanastini kukutaka wewe, lakini ulichonifanya Aisha, ulichomfanya mama yangu Aisha, hata siamini.
Kwani mimi nimefanyaje? Mbona nashindwa kuelewa?
Aisha, narudia tena na kunyosha kidole kama tuna shari na kati shari tunalo kweli. Sasa nakwambia hivi, kama wewe shida yako ni sisi tuamke asubuhi tukutane na tuta nje, mimi nakwambia la hasha, wala haiwezi kutokea. Na kama wewe unataka kumuua kaka yangu, sisi hatuhitaji bado ndugu yangu, mimi nampenda sana na familia tunamhitaji. Wewe endelea na mambo yako na sisi tuache na familia yetu. Unaambiwa siku zote mchuma janga hula na nduguze, mwaka hauna unautaula. Kwa taarifa yako. Yaani ukionekana kama malaika vile, lakini lo, msichana mzuri, tabia za hovyo. Puh! Najua tata kukufahamu wewe. Sasa mimi naondoka, habari zako utazipata nyuma kwa taarifa yako. Chefu, niache mimi.
Kwani mimi nimefanyaje?
Mishi, hebu tuachane na hizo story kwanza. Hizo picha zangu tayari au vipi?
Hata bado mwenzangu.
Yaani Mishi, haki ya Mungu na pia kama nitakuja tena kusafisha kwenye studio yenu, basi sio mimi mstaarabu.
Ah, utaniwi. Nimekutania kidogo tu ushanuna. Picha zako zipo bwana.
Kama zipo si unipe sasa. Lakini picha zipo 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 zipo, imekuwa kama wimbo. Mambo gani sasa kuharibiana kazi haya? Mara mimi nimekuwa kama kinyago, nenda arudi, nenda arudi. Mara nikija hayupo, mara hivi mnaniambia tarabu hata sielewi.
Jamani ustaarabu, picha zako zipo. Wajua wewe ni mteja wetu wa siku nyingi na yote tisa. Picha zako ni hizi hapa. Ila tuombe tusamehe sana mteja wetu kwa sababu hii ni mitihani na sisi ni binadamu. Tusameheane tu.
Ngoja niangalie pia maana mkai kujiandikia pia.
Okay.
Basi poa.
Haya, poa, karibu.
Haya, poa poa.
Haya.
Aisha! Aisha! Nini? Nini unashtuka? Wapi unakwenda? Wapi unakwenda Aisha? Nilikwambia dunia ni ndogo sana. Ukajifanyia sina ninachoelewa, sina ninachoelewa. Sasa nataka nikuonyeshe upumbavu wako wote na ushenzi wako wote uliofanya. Yaani wewe ni mwanamke mshenzi sana wewe. Kutaka kuniulia kakangu? Eh?
Sasa jamani, ungekaa basi tukaongea mimi.
Sina shida kukaa na wewe, nishakwambia Aisha. Hata ufanye jambo gani dunia ni ndogo sana. Ukajiona mwenyewe umejiweka huko katikati kimya. Ulijua hata dhihirika. Ulijua hataonekana duniani. Si nilikwambia lakini Aisha kwamba Unayoyafanya yatakuja kudhihirika dhahiri shahiri. Sasa shika uchafu wako huu hapa. Chukua. Ona ulichokifanya. Unashangaa nini? Aisha ni mshenzi wewe. Wewe kumbe unakuwa kama mwanamke malaya eh? Wewe una akili wewe? Wenzako wanalilia ndoa, watu wanahangaika kule na kushoto. Aisha nikufanyia nini mimi? Eh? Nimejipendekeza pia Aisha, kimbele mbele, kifua mbele, namtaka Aisha, namtaka Aisha. Haya ndio unakuja kunifanyia Aisha mimi. Haya ndio uko unayafanya Aisha kwa kaka yangu na kuuliza. Ulikuwa unabisha kitu gani Aisha? Nini ulikuwa unachobisha Aisha? Una adabu eh? Yaani hata robo ya haya huna Aisha. Mchumba wa mtu mtarajiwa unaenda angalia. Nini? Chukua, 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 chukua Aisha. Chukua mzigo wako. Kitu gani kingine? Kipi unacho? Yaani sijui nikwambieje. Aisha, Aisha. Wewe ndio kunifanya hivi mimi. Kumfanyia kakangu hivyo. Ushaona eh? Umeona dhahiri yako. Kila kitu kiko wazi. Dunia yote inajua hii. Umefanya uharamu wako, aibu. Nje nje. Eh? Kipi ambacho ni kipya kwako hapo? Niangalie Aisha. Juzi suka hivi na kunipokea na bashasha. Mbona unipokea na bashasha? Umemwona mchumba wako huyu sasa eh? Kashatupa habari ndugu wa mume sasa tushajua tushakujua. Kumbe wewe mwanamke la hovyo, si mwanamke si lolote si chochote. Una kitu gani? Ah, Aisha umenivua nguo wewe. Aisha umeniacha mtupu wewe Aisha. Aisha unataka kuniulia kakaangu kwa mambo ya kipumbavu Aisha. Aisha kumbe wewe si mke hata kidogo wewe. Nilikuchukulia ni mtoto mstaarabu, lakini angalia ule anakofanya haya. Nini umeenda kufanya? Sasa je, ingekuwa ushola na kakangu, wewe si ndio ungemfanya kakangu kila siku anakuwa chozi la mabomu wewe. Maana kikaa pindu pindu kwa kukwaza wewe. Aisha Aisha Aisha, umekuwa Aisha wewe tu sasa ni Aisha tu, ni Aisha. Mji mzima ni Aisha kapiga picha na mwanamume. Mji mzima ni mchumba mtu. Umekuwa nani wewe?
Nani? Nani? Hebu tulia kwanza.
Yaani sidhani kama unatakiwa kuiona hata kesho mbwa wewe. Niache.
Aisha, hebu tulia bwana. Kwani shida nini?
Kwani umeharibu maisha yangu?
Mimi sikuelewi unajua.
Hebu niache.
Aisha, hebu tulia bwana. Sawa, naomba utulie. Mimi sikuelewi kabisa.
Fanya kwa nini?
Mimi
Kwa nini umeniharibia mipango yangu yote? Kwa nini lakini?
Kwa nini umeniharibia maisha yangu?
Kumbe picha Aisha. Si umeona tulivyopendeza jamani? Picha ndio inakuwa shida kweli, mpenzi wangu.
Umependeza na nani wewe mbwa wewe? Mimi naongea tia hasira, umependeza na nani? Umependeza na nani?
Tulia bwana. Tulia bwana, sawa.
Ona hiyo picha. Nimeachwa kwa sababu ya hiyo picha. Niache. Kwani umempelekea hivi yangu? Kwani usingeniletea mwenyewe? Umewapelekea hiyo ifanyeje? Umewapelekea hiyo ifanyeje? Waniache si ndio? Waniache si ndio? Sawa, asante. Niache usiniguse. Niache, chukua picha lako lichukue.
Aisha, naomba unielewe, sawa? Mimi sikuwahi hata siku moja. Sijui umenielewa?
Usiniguse, usiniguse, unanielewa?
Sasa naomba unielewe basi. Sikuwahi hata siku moja kufikiria kuwa nije nivunje maisha yako. Aisha, mbona unanifikiria vitu vibaya? Nakuthamini sana Aisha. Sijawahi kukaa kufikiria huo ujinga nije nikuvunjie mahusiano yako wewe na huyo brother man wako. Kweli?
Kwa thamani yako ndo unaponithamini hivi. Mbona mimi nilikuthamini sana? Mbona nilikuheshimu na ukapuku wako mbwa wewe? Ulikuwa una hata mia mshenzi, nimekuvumilia.
Sasa Aisha, mimi sijakufanyia kitu, naomba unielewe mpenzi wangu, sijakufanyia kitu. Ahadi tulizowekeana tokea kipindi kile nilikukabidhi kwa moyo mmoja mpenzi wangu. Sina lolote nililokufanyia mimi jamani.
Sawa. Kama sio wewe ni nani sasa?
Aya dada, vipi, una shida gani?
Mimi leo nimekuja hapa nina shida na mume wako.
Mume wangu?
Ndio.
Una shida gani na mume wangu?
Mimi mume wako nimekuja hapa nina shida na picha yangu. Maana nimepiga picha yangu na zaidi ya miezi hajanipa picha yangu. Kila nikimwambia anipe ananiingizia huko anitolea huku. Sasa leo nimeamua nije hapa hapa kwake. Nije nifuatie hapa hapa. Nataka picha yangu dada.
Wanawake wengine bwana. Kwa hiyo mmeburuzana kote huko, umeona haitoshi, uje mpaka nyumbani kwangu. Dada, unatafuta nini?
Dada naona atafuta tu mengine. Mimi nilichokifuata hapa ni picha yangu. Mengine mimi siyajui.
Kuna kitu unanitaka. Ehe, hiyo picha alikupigia wapi?
Hiyo picha nipiga maeneo ya bichi.
Okay, sawa, wewe nenda. Akija mimi nitadili naye.
Mimi mpaka nimekuja hapa kwake, ina maana nishachoka.
Kwanda kama nikufanyaje?
Kama vipi nigee hela. Nigee hela yangu mimi niondoke.
Ha? Nikupe hela?
Ndio.
Mimi najua kwamba hizo picha mmepigia wapi. Mimi hainihusu, sina ninachokijua. Sawa, tena usitaki nikuchanganyia bali dada, usinipande kichwani, sawa? Hapa ni nyumbani kwangu na yule ni mume wangu. Umenisikia? Sijajua kwamba hizo picha mmepeana vipi, picha mmepigana vipi. Sawa? Unavyoniambia mimi niingie ndani nitoe hela. Mimi yani hainiingia akilini, wewe nenda. Akija mimi nitamwambia.
Dadangu, kwanza samahani sana maana nimekucheleweshea picha yako. Nadhani sijui unanichukia au vipi. Lakini yote ni mapungufu madogo madogo kwa sababu najua tunapitia changamoto nyingi sana. Kwa sababu ukipiga mtu picha lazima ukasafishe, uende studio, mara ukifika kule napo umeme umekatika, mara ukifika tena kuna foleni. Maana si unajua tena tunapiga picha watu wengi, ila dadangu
Sawa, ningeie tu. Unajua mkweli ni kinyozi peke yake kwa sababu kichwa ukiachi pale.
nisamehe sana mwana dadangu. Sije ukasema oh, umpiga picha msumbufu kaacha kwa nini picha yako hiyo hapo.
Haya, asante.
Basi sawa dadangu, mimi naomba niende bwana.
Haya, karibu.
Asante sana kwa kunivumilia.
Hamna shida.
Okay, sawa.
Nani yule? Na hicho ulichoficha kwa nini?
Picha hii.
Na huyo uliosimama naye?
Huyu mama ni mpiga picha ndo kanipa hiyo picha ya watu nawapelekea wenyewe.
Ina maana hapa kijijini pote hapa wewe ndio mkubwa kuchukua picha za watu eh? Leo umeanza na huyo uliosema kakuletea picha, kesho utatafuta mwingine. Ina maana hapa pote mjini una watu wote ambao wewe unawajua eh? Naomba uliosema ni picha. Naomba uliosema ni picha.
Sio yangu mama, ni ya watu.
Namba ya picha.
Ina maana huyu ndio anakupa kiburi. Hmm? Yaani hapa kijijini wewe hujiheshimu eh? Na alafu mwanangu, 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 huyu kijana watu sikajitolea kwetu eh? Katuahidi kwamba atatutafutia maisha mwanangu. Sasa zaidi ya hayo wewe unataka nini mwanangu eh? Zaidi ya hayo mwanangu, wewe unataka nini? Halafu hebu angalia, umeona na hii pete umepiga na picha na umevaa pete kidoleni, si ni aibu? Nimeamini kweli hawa watu wenye majina mazuri ndio mafidhuli.
Mama,
Ah, Aisha. Da, afadhali nimekuona na huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa nakuja nyumbani kwenu.
unakuja kwetu kufanya nini?
Ah, nikupe habari njema.
Usijisumbue wala kufika kwetu. Mama yangu amesema hamtaki mwanaume yoyote pale afike zaidi ya yule ambaye atakayetaka kunioa. Na wewe nia ya kunioa huna. Unataka kuja kwetu kufanya nini?
Aisha, achana na hiyo habari. Mimi najua tu unanichukia, lakini ukishakuja kuelewa kwamba kuwa mimi sio mbaya kwako, hutokuja kunichukia tena. Nilikuja kukuletea jibu la swali lako kwamba ni nani ambaye aliyefanya haya yote yatokee, lakini hutaki kunielewa. Aliyefanya haya yote ni mpiga picha. Ya, kweli.
Jamani, hivi unafikiri mimi ni mtoto mdogo kiasi cha kwamba siwezi kuelewa kitu? Kwa umewaza huko, nende nikamdanganye nini? Eh? Nikafanye kipi? Kwa unakuja mpiga picha. Mpiga picha mimi nampiga picha wapi na wapi? Ama aniharibia anataka nini? Mimi ananijua? Au wewe unajuana naye ndio ukamtuma? Au anamjua yule mwanaume ambaye anataka kunioa? Yaani umekaa huko mwenyewe ukawaza na halmashauri yako ya kichwa, ukaona je najibu hilo, si ndio? Sikia nikwambie, umeniharibia sana na nakuchukia. Hizi dakika ngapi nimesimama naye pia najisikia vibaya vibaya.
Naomba unielewe, sawa? Mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mjinga, sijui umenielewa. Kwa kile ninachokiongea na maanisha. Kwa muda mrefu una machukizo kwa ajili yangu. Kwa mimi nakuja kukuambia kwamba aliyosababisha haya yote matatizo ni mpiga picha. Wewe unaniona mimi bwege, si ndio eh? Mimi mjinga, si ndio eh? Mimi nimekukosesha maisha yako pamoja na wewe, sijui tajiri, sijui ndo bosi, sijui ndo nani. Wenyewe mnapendana, si ndio eh? Mimi siriziki wewe unavyonichukia mimi, sipendi. Sijawahi kukukwaza. Kwa ninapokuambia ni mpiga picha, amini hivyo kuwa ni mpiga picha. Nielewe Aisha.
Sasa hata kama ukiniambia mpiga tena, naomba usinifokee. Usinifokee, sawa eh? Yaani uharibu hapo unakuja kuwa unanifokea. Haya sawa, mpiga picha ndo ameshafanya hivi. Mimi nafanyaje? Kama kupoteza nimeshapoteza. Hasara nimepata mimi. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja yote ya kumfanya kitu mpiga picha.
Sawa. Kama wewe umeridhika, ila jua Jamali hajaridhika.
Halo Aisha. Ah. No, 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 usikate simu Aisha. Usikate simu. Naomba unisikilize japo kidogo tu Aisha. Please, nisikilize Aisha. Okay, ile namba ya mpiga picha unayo? Oh. Yeah, vizuri. Sasa cha kufanya ni hivi.
Halo. Salama kwema? Ndo mimi. Ah, ungejitambulisha kwanza maana sijajua naongea na nani. Ah, ni kweli mimi ni mpiga picha. Si unajua tena mimi napiga picha watu wengi. Mimi ndo mpiga picha hapa mjini ambaye kidogo najulikana na watu wengi. Sasa ungejitambulisha kwanza dadangu nikujue. Bichi. Ah, bichi. Ah! Nimesha kukumbuka. Nimesha kukumbuka wewe si ndio ulinifanya mpaka nitaka kukosa hela wewe, ukajifanya una mashauzi mengi utaki kupigwa picha na mimi. Nimesha kukumbuka. Eh. Ndiyo, nimesha kukumbuka. Ulikuwa na brother mmoja hivi kidogo ana mwili mweupe hivi. Eh. Ah, niambie. Eh. Ah, nimesha kukumbuka. Tena wewe ulitaka kufanya mimi nikose hela wewe, ukajifanya unajishaua. Utaki kupigwa picha eh. Hivi kweli jamani? Eh, sawa sawa. Ehe, nipangilie mama. Eh, ni lini hiyo? Ah, wewe wala usijali, hilo liko ndani ya uwezo wangu. Yaani mimi nitakupiga picha kali wewe mwenyewe utafurahi. Si unajua tena hakuna anapiga picha kama mimi. Eh. Basi sawa, hilo halina tatizo kabisa. Halina tatizo. Kwa hiyo nakupataje labda, ni tunakutana vipi? Halo? Salama kwema? Eh, ndo mimi. Ndio, ndo mimi mpiga picha. Ah, ni lini hiyo? Ah, kesho kutwa. Da. Sawa. Ah, mimi nakusikiliza wewe, sijui umejipangaje. Ah, sawa dadangu, lakini kwa nini usiongeze ongeze kidogo? Maana si unajua tena shughuli nzima hiyo. Utaongeza tu kidogo tu. Hapo kidogo sio mbaya, hamna shida. Kwa hiyo sasa ni kesho kutwa umesema? Ah, basi hebu subiri nakupigia sasa hivi. Subiri kidogo, kuna kitu niweke sawa hapa, kuna kitu ni confirm alafu nitakucheki. Sasa hivi tu nitakupigia. Ah. Nipigie. Juma. Yaani vipi mzee baba? Kama kawaida issue. Fresh. Sasa Bwana, hapa kuna kijishu kimetokea mwanangu. Kuna sister alinicheki hivi mida mchana mchana akasema kwamba ana issue ya birthday. Lakini pia wakati narudi home hapa mwanangu sijakaa vizuri, kuna sehemu nyingine imeingia, kuna mtu ana issue yake ya kupiga picha katika harusi. Sasa ukiangalia mwanangu tarehe zimeoana, yani siku hiyo hiyo. Ndio mwanangu, sasa mimi nilikuwa ninachokitaka ni kitu kimoja, ikiwezekana kama vipi wewe ukanishikie kule kwenye birthday ili mimi niende kwenye harusi, kwa sababu si unajua tena kwenye harusi kijela chake kidogo kinaridhisha ridhisha mwanangu. Kwa hiyo nataka wewe ukakave kule ili mimi nikapambane huko. Au unaniambiaje mwanangu? Ni kesho kutwa. Na pia sikuchukua hela yoyote kwa ule sister. Yaani wewe ukipiga kazi atakupa hela yote. Lakini pia na huyu sister amenipanga kwamba niende nikachukua advance, kwa hiyo ndo nataka nijiandae hapa nimtafute nikafuate hicho kiasi alichoniambia atanipa ili mimi nishike huko kwenye kupiga picha kwenye harusi. Basi poa mwanangu, usiniangushe mwanangu. Mwanangu, si unajua tena hizi kazi zetu zikikauka ndo kama hivyo, yani unakuta tunazitafuta kwa tochi. Kwa hiyo zikitokea fursa kama hivi lazima kidogo na tuchekiane mwanangu ili tupeane riziki. Mimi najua ndugu yangu wewe bwana, siwezi kukutupa. Zikitokea riziki kama hizi kidogo tugawane chochote kitu. Basi poa mwanangu, mimi nakutegemea, au sio? Ah, poa. Poa poa. Sister. Niambie. Fresh. Sasa ulisema issue yako inaanza saa ngapi?
Ankali, kazi imeshaisha na kazi imenyooka. Waga sisi ukitupa kazi waga tunaifanya kazi jinsi ilivyo, kwa sababu hata yule ambaye alikuelekeza kwetu waga tunafanya naye kazi ambazo zimenyoka, hatunaga janja janja namna hii.
Wow.
So nafikiri kitu ambacho kimetuleta tena hapa kwako ni kwa ajili ya kile kiasi ambacho kimebakia na sio kitu chingine tena.
Yaani niseme hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya, kwa sababu hii issue ni nzito, naamini mmeifanya ipasavyo. Na kuhusu swala la kiasi chochote cha kumalizia, haina shida, haina shida, mimi nitamalizia, lakini ni mpaka nijiridhishe kwamba yes, vijana wangu wamefanya kazi.
Oa kamanda, acha kutuletea mapicha picha kabisa ni rasta, ushanielewa? Hatujaelewana hivyo ni hapo awali, ushanielewa? Kinachofuata sasa hivi, eka mzigo wetu mezani tupite zetu hivi, hatuna muda wa kusubiri. Au nini wanangu?
Mimi pesa nitamipa, pesa nitamipa, lakini sio sasa hivi, ni mpaka nijiridhishe.
Nisikilize ankali, nikwambie kitu kimoja. Sawa, na kuona unaongea sana. Elewa kwamba kitu ambacho kimebakia sasa hivi au hichi kiasi ambacho kimebakia sasa hivi ni cha kwangu mimi. Sawa, ni mgao wangu mimi, wenzangu wote wameshapata. Alafu katika kitu ambacho nachukia katika maisha yangu ni kufanya kazi ya bure. Sawa, na majukumu yangu mimi, na hii ni kazi yangu mimi. Sawa. Sasa ninapokuwa nipo kazini halafu ukajifanya kwamba ni mzee Yusufu ile alamba mimi nakuwa tuelewani.
Kuweni na amani vijana, pesa mtaipata.
Sikiliza mshikaji. Huyu jamaa sisi tumemkamata, tumembumuta, tumemtupilia huko. Sasa ondoa wasiwasi kabisa.
Oa kamanda, vipi mbona unajamba sana alafu hatukuelewi unaleta ile ile.
Hebu sikilizeni, naomba mnisikilize vizuri sana. Na pia wewe unanikosea adabu kwa sababu uwezo ukasema mimi na jamba jamba, hii kazi ningeifanya mwenyewe.
Mimi nimekaa tu nyuma ya pazia. Mwende mkaifanye nyinyi, nisijulikane mimi. Lakini swala la kuleteana dharau au mkaniona labda huyu jamaa sharobalo shombe shombe nini, mimi sio shombe shombe, msiletee habari zenu za ajabu.
Nisikilize ankari. Nisikilize ankari, nikwambie kitu kimoja.
Kimya wewe. Hii kazi mimi nishaifanya na naijua vizuri sana. Msiletee habari zenu za ajabu ajabu. Mimi pia ni mshenzi kama nyinyi hapo hapo. Msiletee ujinga kabisa.
Kwa hiyo sisi tunapenda kuuza sura kule, tumeenda kuuza sura, si ndio?
Hilo la kuuza sura unasema wewe. Na huenda pia usikute mmeuza sura, ndio maana advance nimemipa, lakini cha kumalizia mpaka nijiridhishe, afu mnaletea ujinga hapa. Mimi ni mshenzi bwana. Ulizia mkoa wa Tanga nzima, mimi ni balaa, ni shida.
Naomba mnisikize mimi sasa. Siwezi kufanya kazi ya bure. Sawa, na kama umepanga kunidhulumu hela yangu, hakika utalipa. Hela yangu utalipa mkali.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe?
Hela yangu utalipa mkali.
Wewe mzima kweli wewe?
Hela yangu utalipa mkali.
Wewe. Kweni na amani vijana. Sisi ni vijana, hatujui tutakuja kusaidiana wapi. Hebu vumilieni kipindi kichache tu hiki. Nijiridhishe, basi swala limeisha.
Au sio?
Yule msimsikilize yule mwenzenu yule. Yule ni mgeni kwenye hizi kazi. Sisi ni washenzi bwana. Washenzi tena tuko vizuri kabisa. Ni mshenzi.
Nimeokota ama vipi? Baskeli ya nani? Ha?
Umeona hilo duara?
Ndio. Nimeliona.
Hautakiwi kukanyaga hata hatua moja mbele.
Aisha bwana.
Nimemaanisha. Rudi huko.
Sasa mbona hivi?
Rudi huko. Ukaribu wako ndo umeniharibia kila kitu.
Sawa. Mimi niseme tu kwamba ile kazi imefanywa ipasavyo. Na vijana niliowatuma nina hakika ya 100% wametenda kazi ipasavyo, japokuwa mimi sikushiriki.
Unahisi kwa kumuua mpiga picha mimi naweza kufaidika na chochote?
Sasa Aisha, mimi ningefanyaje? Mimi ningefanyaje? Na tatizo kubwa ni mpiga picha. Sasa ningefanyaje Aisha?
Umeharibu kila kitu. Umeniharibia kila kitu.
Unasema
Sawa, umeshamuua mpiga picha. Mimi nafaidika na nini? Maana nimeshaachwa tayari. Eh? Jamal, mimi naweza kubadilisha maisha yangu au ulichokifanya kinaweza kubadilisha maisha yangu? Mimi naweza kumjengea mama yangu nyumba? Kinaweza kubadilisha maisha yangu na kuwa mazuri? Hmm? Sikia nikwambie, kama ulifanya hivyo ili unipate kirahisi, basi umenikosa kabisa.
Aisha, Aisha.
Namaanisha usinisogelee.
Aisha, Aisha. Halo. Unasema?
Amevamiwa na vibaka? Halo. Halo.
Kosa langu ni nini? Najiuliza sasa, mbona haya yamekuwa mabaya? Picha sijavujisha mimi, mimi si mwenda wazimu. Kila mtu akinitazama, lawama ni zangu tu. Mimi siyo hayawani, siwezi kufanya hivyo. Tafadhali usinihukumu. Mimi siyo hayawani, niliachwa hapa peke yangu, moyo umeumia. Kuamua ilikuwa ngumu sana, sababu wewe ulinijaa moyoni. Uolewe na tajiri, nijue utakuwa salama, lakini mimi sioe. Naishi kivulini, haki yangu ni wapi? Kwa nini mimi sifurahi? Nimejaribu kuelewa, lakini bado najikuta chini.